Habari za saizi mabibi na mabwana, ndugu zangu wa Tanzania na wale ambao sio wa Tanzania, tunaleta habari mpya na habari njema kwa watu wote. Ni habari ambayo itatusaidia au italisaidia taifa na dunia kwa ujumla, kwa kuwa kuna matatizo mengi, lakini tunaanza na moja baada ya jingine. Tutakuwa tukienda tukitoa taarifa na tukitoa taratibu na tukitoa maelekezo kila tutapopata wakati kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania na wale ambao sio Watanzania. Kwa majina naitwa Dr. Msangi au Elisante William Msangi maarufu Msamaria. Ninapatikana Tanzania, Dar es Salaam, maeneo ya Tabata. Ninataka niwape habari ya kuhusu ugonjwa au tatizo la tonsils au mafindofindo. Tatizo hili linapelekea baadhi ya watu kufanyiwa upasuaji. Kwa hiyo tatizo hili lina uwezekano wa kutibika bila upasuaji na likaisha kabisa. Sio kwamba linatibiwa alafu litarudi tena, hapana. Kuna dawa za kutibia ambalo halitarudi kabisa. Utakapopata dawa hii, hata kama ulikuwa kwenye foleni ya upasuaji, hautaweza kufanyiwa tena upasuaji kwa kuwa tatizo hili linakwisha kabisa. Tatizo hili kwa kifupi tu ni infection ambayo iko katika njia ya mfumo wa hewa, ambao tatizo hili mara nyingi linapelekea kuvimba sehemu ya shingo kwa ndani, ambapo utashindwa kumeza, utashindwa kula kwa kupata maumivu makali, lakini pia ile infection yake huwa inakuwa na homa kali. Lakini unapopata dawa hizi, basi tatizo hilo linakwenda kuisha kabisa, kwa sababu hakuna ugonjwa ambao hauna tiba, ila tu kujua tiba ndio tatizo, lakini hakuna gonjwa ambalo halina tiba. Leo ninakuletea tiba ya tonsils. Tiba hii ni ya lishe, wala hakuna sumu wala hakuna poison yoyote inayotumia kwenye tiba hii. Tiba hii inatumia mimea ya asili ambayo unatengeneza na unachanganya na maziwa na unatumia asubuhi na jioni kwa muda wa siku 5, tatizo lako litakwisha kabisa. Asili ya watu wenye tonsils mara nyingi iko sana na inaishi sana tumboni. Kwa hiyo unapotumia hii dawa inaweza ikakupelekea ukaarisha na ukatoa uchafu na vile vimelea vinavyosababisha kila mara kupatwa na tonsils. Kwa kuwa mtu mwenye shida ya tonsils utagundua kila anapokula kitu cha baridi anabanwa na tonsils. Kila anapopata mafua anabanwa na tonsils. Kila anapokula vitu vya sukari nyingi anabanwa na tonsils. Lakini kwa nini inatokea hivyo? Si kwamba ni mapafu tu yanakuwa yanaathirika au ni mfumo wa hali ya hewa unakuwa unaathirika. Kuna asili ya hivyo vimelea ambao vinakaa tumboni. Anapokula kitu ambacho kinakwenda kuviamsha vile viasilia, basi tonsils huwa zinambana. Ndio maana watu wengi wenye tonsils utakuta hawali kitu cha baridi, hawali vitu vya sukari nyingi, hawali dagaa, wakila dagaa wanabanwa, wanapata matonsils, wanapata nini. Lakini leo ninakuletea habari njema ya kwamba tonsils inatibika bila upasuaji na ikiisha imeisha. Sio ikiisha itarudi, ikiisha imeisha. Sio inatibika alafu baadaye ukila kitu cha baridi inarudi, au baadaye sio ukifanya hivi inarudi. Ikitibika imetibika. Watanzania, nataka niwape habari. Dunia imeenda mbali, sisi bado hatupambani na dunia, tunapambana na vitu vidogo vidogo. Lakini dunia sasa hivi wamekuja na mfumo wa ecosystem ambao ni lazima kila anayekaa anafikiria, nitaipataje hela yako, nitaitumiaje hela yako. Si kweli kwamba magonjwa hayatibiki yakapona kabisa. Ni kweli ya kwamba magonjwa yanatibika na yanapona kabisa. Kwa hiyo sasa ni zamu yetu sisi wa Tanzania kuamka na kuhakikisha tunajitibia kwa vile ambavyo Mungu ametupa. Tumepewa utajiri mkubwa sana na Mungu kwenye masuala ya matibabu, lakini tumeacha, tunakimbia, Tunaenda kutafuta kuingiza fedha kwenye maeneo na kwenye manchi mengine, jambo ambalo sio sahihi. Nakupa mfano mdogo tu. Tunateseka, tunaletewa madawa ya kuongeza siku ya magonjwa ya HIV. Mbona Europe hawali? Wako watu waliotumia hizo dawa na wamepona kabisa. Ushauri wangu, acha kupasua, acha kuogopa, njoo tutafute. Tuko Tabata, tunapatikana Tabata, maeneo ya Kimanga, jiandae, lakini pia maeneo ya Tabata shule tunapatikana. Ukija tutaweza kukuhudumia na utapata uponyaji kabisa kabisa.
Asante kwa kutazama Kiki TV Tanzania. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe pamoja na kubonyeza kengele. Endelea kuwa nasi.